Hello, habari. Majina yangu mimi naitwa Dr. Merry. Mimi ni mtabibu wa tiba asili na mitishamba. Karibu katika chaneli hii. Ninakuomba bonyeze neno subscribe, alama ya kengele, ili uwe wa kwanza kupata taarifa za tiba asili ambazo nitakuwa nazifundisha hapa katika chaneli hii. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Kwa mara nyingine tena tunaendelea na madarasa ya tiba asili pia na mitishamba mbalimbali. Leo nitaenda kufundisha darasa zuri ambalo utalifurahia na utalisikiliza likupe faida katika kutatua changamoto zako. Tunaenda kufundisha namna ya kutumia majivu kama unavyoyaona hapo kwenye video. Hayo ni majivu ambayo ni ya mkaa pia na majivu ya kuni. Kwa hiyo unaweza ukatumia majivu aina mbili katika kutengeneza dawa yako. Utatumia majivu ya mkaa au majivu ya kuni. Unawezaje kutatua changamoto yako ya miguu kuwaka moto na kuuma? Unasumbuliwa na ganzi katika miguu, na kuomba utumie mchanganyiko huu ambao naenda kukuelekeza ili uweze kutatua shida yako na uweze kupona. Utachukua majivu kijiko kimoja, utachukua na maji ya ndimu au maji ya limao, pia utachukua na mafuta ya taa kijiko kimoja. Utachanganya mchanganyiko wako uwe rojorojo, ambao kiasi ambacho unaweza kupaka sehemu ambayo kuna ganzi na kuchua. Utaweka, utachua, utachukua asubuhi na jioni kwenye kijiko kimoja, unaweka katika mkono, unapaka afu unachua hiyo sehemu ambayo ina ganzi au sehemu ambayo inawaka moto kwenye miguu. Utafanya hivyo mara mbili kwa siku na mwendelezo wako mpaka siku 7. Na imani kabisa mchanganyiko ambao utakuwa umeshautumia utakupa matokeo mazuri sana ndani ya wiki moja. Na ikiwa una maendeleo yako ni mazuri, utaendelea wiki ya pili na ya tatu mpaka pale utakapopona. Tumia haya majivu au mchanganyiko huu ili uweze kupona matatizo yako ya kuumwa na miguu kuwaka moto na miguu kufa ganzi. Hizo ni faida ya kwanza katika kutumia majivu kuondoa maumivu kwenye miguu na ganzi. Tutaenda kuangalia faida nyingine ya majivu. Majivu yana faida nyingine nzuri nzuri. Kuna faida nyingi, lakini naenda kukuelezea hii faida ambayo utaitumia kumrudisha mpenzi. Mpenzi wako kakukimbia muda mrefu, hakutaki, umehangaika sana, umeumia sana na bado unampenda, bado unamhitaji, bado unataka muendelee kupanga mambo yenu na kuishi pamoja. Kitu cha kufanya katika haya majivu, utachukua majivu, utaweka kwenye mkono wako wa kushoto. Kwenye kiganja cha mkono wako wa kushoto, utachota majivu na mkono wa kulia, unatia katika kiganja cha mkono wa kushoto. Majivu ambayo yamepoa, sio majivu ya moto, hapana. Utachukua majivu ambayo yamepoa. Utaenda kusimama asubuhi jua linavyochomoza kwenye pembe ya nyumba, iwe ni pembe ya mashariki, kaskazini, utasimama katika pembe, utanuia kumuita majina yake pamoja na manuizi na majina yako. Manuizi kwa ajili ya kumrudisha na kumvuta ili muweze kurudiana na akukumbuke, akupigie simu. Ukimaliza manuizi yako, utapuliza yale majivu.
kuelekea huo upande ambao umeuangalia katika hiyo pembe. Utapuliza. Ukishamaliza kupuliza, basi utaondoka hiyo sehemu ambayo ulikuwa umesimama, utarudi ndani. Utafanya hivyo hilo zoezi, na jioni pia utachukua majivu yako kama ulivyofanya asubuhi, utafanya vile vile kabla jua halijazama jioni. Ukimaliza utaondoka sehemu ambayo umeshafanya dawa yako. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 7 mpaka pale atakavyorudi. Kwa hivyo hizo ndo faida katika kumrudisha mpenzi aliyekukimbia, aliyokuacha, iwe ni kwa ugomvi au kwa ajili ya masuala ya kikazi, yani sababu yoyote ile, mmegombana na mtu wako na mpenzi wako na mume amekwambia mimi siwezi kurudiana na wewe. Fanya hilo zoezi, na pia unapofanya zoezi muombe Mwenyezi Mungu pia, basi Mungu atakusaidia, atarudi kwa kutumia majivu hayo na atarudi na mahaba tele, na hautojutia kutumia hayo majivu kumrudisha mpenzi wako. Kwa hivyo nakuomba ushare na video hii na mwingine aweze kufaidika, ili tuendelee kuwa pamoja. Ulike, una chochote naomba ucomment katika video, chini ya video hapo. Una swali unataka kuuliza, una shida unataka kuuliza, usisite kucomment au kubonyeza alama kujumlisha 255787232081. Hiyo ndo namba yangu ya WhatsApp. Utanitumia ujumbe, utanipigia simu. Na ikiwa wewe uko nje ya nchi, uko Tanzania, uko mkoani, unaweza pia ukanitafuta kwa namba hiyo hiyo. Unahitaji dawa za mvuto, za mapenzi, za biashara, kufunguliwa mwili, dawa za kumrudisha mpenzi, za kupendwa kazini, kupata cheo, dawa zozote zile unazozihitaji. Unahitaji tiba, nikufanyie tiba uko mikoani, uko nje ya nchi, nitakufanyia. Unahitaji kuangaliziwa shida yako, uangaliziwe biashara yako, utanipata kwa namba hiyo ambayo nimekutajia hapo. Basi nikutakie maandalizi mema katika tiba hii ya majivu. Tutaonana katika video nyingine. Asante.